Inakuonyesha vile hiyo a very thin line between health and like being in the hospital.
Yes.
So ni kitu lazima to take seriously jo.
Manze, usichukue insurance yani. Manze, kabla ukule jaba yako, chukua tu paka punch kenye ulikuwa nako badala ya kununua nini ile kitu ulikuwa ununua ya kujifurahisha.
Yeah.
Sukuma kwa NHIF tu. Wote uko sawa, anything kikuhappenia itakuwa sawa.
'Cause the main thing ni hiyo.
Kwa sababu unajua mabeste, by the way, huwezi rely na mabeste. Ukiumia, wasi kutoka.
Yeah. Na si ati, alafu unajua si ati wanakutoka na ubaya, ni juu 'cause unapata wewe umeumia na wewe wenyewe pia zizi kuna wale hawawezi.
Alafu unajua wanakutoka na ubaya mwafa, hatuwezi kubaliana hiyo. Huwezi kuweni mori wangu. Hapana, sasa at least hata ukuje unipige support hata emotionally.
Oh, yeah, okay.
Unaweza kuja hata tunapiga prayer manze, siku nitoka tu yani, unaona?
Yeah. Naelewa.
Unajua kuna kwa mimi hata hiyo time niliumia nilicheki wasee. Unajua kuna wale ulikuwa ni mamorio wako mko nao pango manze mnachanaga nao ai.
Yeah.
Acha nikwambie vile watu wanakuaga. Watu watakuja kutembelea hospitali kama kila siku akikuja wanaona improvement. Lakini unakuja Monday alafu kuje Wednesday uko worse than vile ulikuwa Monday, wanaenda kwa kipungua. Watu watakuja kuvisit wakiona jana ulikuwa umekoma pipe lakini leo umetolewa moja.
Mm. Mm.
Kesho ingine umeketi.
Mm.
Kesho ingine umeanza kutembea.
Mm.
Kesho unaona sasa watakuwa kikam. Lakini wakikuja kute umekuwa pipe, kesho ingine saa mguu imehangiwa juu. Ah, jo. Buda sana kutoka.
I think lakini pia unajua natetea wasee juu ya nini, I think hatutakagi kuface mortality yetu. Unajua ushaikuwa na mtu afu akadedi.
Hapa si mortality, wewe mwafu unaenda deep sana.
Yeah. Yeah.
Ni bill.
Yeah.
Ni bill wanaangalia, anaona jo.
Oh. Huku ameenda.
Hii ni mguu imewekwa juu.
Hii bili inaenda kwa serious.
Hapa harambee ka tuanze next week.
Yeah.
Alafu ile morio wako, semi ati mtu asichange.
Yeah.
Semi ati mtu asichange vile anaweza. Lakini kusema ukweli, kama unajua mimi siwe na gana wewe manze masherehe, manze tuko na mapenga hapo. Mbona ununua mzinga za yani pale bill mlipaga za 60 70.
Yeah.
Alafu manze unaona pale kwa WhatsApp, maybe auntie yako amekwambia, ona vile watu wamecontribute, unaona amejaa 2500. Unasema jo, unajua ni vizuri nimecontribute, lakini kusema ukweli unasema yani huyu msee manze mukunywa naye manze bill za ma 70K tunaenda sijui Lamu, tunaingia Naivasha, anamaliza kaso, lakini sa health yangu. So unasema Nairobi yani kukaa tu poa, tafuta tu ile, chukua insurance yako.
Yeah, naelewa. Yeah.
Usitegemea watu. Watu watakuangusha bana.
Yeah. Alafu pia ujue hiyo si story na ati health, ati cancer, AIDS, kuna
Mm.
Hapana.
accidents. Because I think hiyo ni kitu moja ile hatutakiki for.
Accident. Umetoka tu hata ulikuwa unapeleka maji bafu ukataguka tu mguu.
Mm.
Ikakuwa ni story tena.
Unanielewa?
Yeah.
Na maybe ungekuwa na insurance ile ndio umebaki nayo, juu uendi job unaweza nunua sukuma, nyanya, ikusukume, unajua?
Yeah.
Kuliko sasa ile pesa uko nayo tena uende utumie kwa mguu na tumesound kama mambasada wa NHIF.
Yeah. Yeah. Yeah, zi. Ah, zi, unajua.
Watutafute watupatie mboka.
Yeah, watupatie hiyo alafu pia yes, unajua kitu ni bamba na nini hii show ni nini?
Lakini ni muhimu lakini kubonga.
Mm.
Hii ni episode 135.
Mm.
This is the one episode tumego like kuambia wasee vile insurance ni important. Tushai mention ile design nakunga nishaisemaga vile I think muaga paranoid. Unajua ile tu every time cause mi ile comprehensive nataka, maybe hiyo ni mistake yangu cause nataka ile the premium premium, but ni poa tu kuanza small alafu uiupgradeishe baadaye.
Yeah.
Lakini tushabongaga juu hiyo the fact that hii kitu ni important, but sasa we I think sasa we ndio umeipaint vizuri ndio
Mm.
Yeah.
wasiweze kuona hii kitu ni serious sana.
Yeah.
Lakini sasa lazima to go back to hiyo hosi walikutreat poa sana. Ni hosi gani kwa walikufanyia kazi mzuri ama utaki kuadvertise?
Sema
Hiyo pia ni up to wewe.
okay, Avenue.
Ni avenue nini eh?
Ilikuwa Avenue ile ilikuwa parking.
Oh, alafu madoki wakioperate walikuwa wanajua ni MEJJA.
Manze kwanza big up anaitwa Dr. Waitara mzae fulani. Nilipatana naye kwa PT siku nyingine jo, nilikuwa jaba nimefurahi kumuona. Nikamwambia jo Waitara mimi ndo anaona anishikanisha, amepasua, amechinja watu wengi jo. Alikuwa ananunua fegi mbili nikamchukulia pako. Nikamwambia mother jo, Waitara jo hawezi kupiga, mpatie pako.
Hakunikumbuka poa, lakini huo mzae alinichinja fiti sababu sikupata complication.
Mm. Yeah.
Hapana, unajua ukweli kwa sababu unaona, unajua pia operation inamaanisha utarudi poa.
Yeah. Yeah.
Lakini acha nikuambie kitu moja nilijua.
Ni mm.
Sijajua manze kunyamba ni muhimu hivyo.
Yeah. Ah.
Kila siku jo. Umepass gas.
Yeah.
Manze nimengoja mshuto jo.
Yeah.
Kwa sababu kumbe ukinyamba inamaanisha operation ilikuwa sawa.
Yeah. Si nini? Si Zaka alipitiaga hiyo jo.
Si ndio unajua kitu mimi sikuwa najua.
Yeah.
Nilikuwa naambia watu hapa hivi.
Yeah.
Sijui.
So tulienjoyigi like one of the most popular like clips ama stories ni hiyo story ya Zak. 'Cause alikuwa anasema vile ilibidi ka drug ka
Oh.
Juu mimi siku zilipita bado si nyambi.
kaseti, eh?
Alafu unaambiwa kosa kunyamba unarudi surgery. Unajua ni hivyo?
Yeah.
Unapigwa siku unaambiwa kesho usiponyamba.
Oh. Mm.
Manze unasema jo manze mnyambo jo ni aje jo mnyambo imeenda wapi?
Nani kunyamba. Mm. Mm.
Yeah, cause
Kwa sababu inafikiri inamaanisha hizo maorgans zako amerudisha fiti.
Oh. So kunyamba ni a healthy appendix ama
yeah.
Yes.
Yeah, so basically
Oh.
Hapana, a healthy person.
Yeah. Oh,
Yes.
kwa hiyo procedure ndio uweze kukula, cause unacheki before uende operation umepewa fluid zingine zimeflush kila kitu kwa system,
generally too healthy. Okay. Mm. Mm. Mm.
Yeah.
Mm.
so hakuna kitu yoyote.
Mm.
So saizi food kitu inakukeep ni nini? Drip.
Mm.
Yeah.
Food una get through drip,
Mm.
Yeah.
but saa itafika point you need like solid foods, na huwezi kula solid foods kama air haezi pita all the way
Mm.
Yeah.
Yeah.
mpaka mwisho.
Yeah.
So lazima nini zi open, inaitwaje, intestines zi open.
Yeah.
Mm. Mm.
Juu sahii hakuna food zilikuwa zimeshikana hivi.
Mm.
So sasa unaambiwa lazima unyambe.
Yeah.
So unangojea saa hiyo niko na ubao mazee, nataka kudishi, naambiwa huwezi kula solid food, lazima unyambe.
Eh. Yeah.
So mi shida yangu ilikuwa ni food.
Eh.
Mm.
Ndio wakaniambia okay sawa, by kesho kawa uta nini, watakuwa kuna tembe zingine mbili unaletewa.
Eh. Eh.
Mm.
Basa hizo tembe mi nilikuwa nafikiria mtu anameza.
Eh.
Akaniambia si kumeza, hizo zina insertiwa huko nyuma na unajifanyia wewe mwenyewe, hakuna mtu anakufanyia.
Uko nyuma. Eh. Eh. Eh.
Nikamwambia zijo.
Yeah.
Hapa vile ilifika nilikuwa nimezipewa asubuhi, so by saa 7 sijaziweka, saa 9 sijaziweka, ifika
Eh. Eh.
Mm.
hivi kwenye saa 10, saa 10 hivi nikasikia kamshuta.
Eh. Unasikia fiti.
Nilibambika mbaya.
Eh.
Yeah.
Karibu ni hiyo bell unasema, karibu niifinye.
Eh.
Na inakujaje ka Yusuf ama
Ni ukweli.
Ka Yusufu
bwe? Eh.
Wacha nikwambie, yani ukisikia tu alafu sasa kunyamba ni one, alafu uende utoe stool yani.
ya kwanza.
Eh.
Alafu uko sasa.
Sasa uko kabisa sasa. Wewe hata unaweza dischargiwa.
Oh, okay. Eh.
So hiyo ilikuwa
So kunyamba muhimu, acha kuingilia watu wakinyamba nyamba huko.
Ni healthy.
Manze mshuto bana muhimu.
Oh. Eh.
Mi nilikuwa napiga hesabu ya kuinsert hizo burungo yani.
Eh.
So ningeka weird sana.